Okay. Karibu tena kwenye video ya pili. Katika hii video hapa tutaangalia GBP CHF pamoja na GBP JPY ambayo tutaangalia sasa katika wiki inayokuja tuna expect kuona nini. Okay. Hapa tukiangalia kwanza, hii ni GBP CHF. GBP CHF hii tunaangalia, hii ni kwenye weekly time frame. Kwenye weekly time frame tunaona hapa ni candlestick za bullish kabisa, lakini tukichora trend line hapa tunaona kabisa kwamba hii trend line imeshavunjwa na imeshafanya pullback hapa, ilifanya, I mean, hapa tukichukua, umeona ni kwamba ienda ime break ikafanya pullback inaenda, kwa hiyo we are going up. Hii ni uptrend ambapo tukiingia kwenye daily sasa, tukaingia kwenye daily hapa, tunakuja kuangalia kwenye daily, tunakuja kukutana na kitu kama hiki hapa. Kuna hii sehemu, umeona this structure. Kwanza hii ni structure ya kwanza kwamba price ilikuja hapa ikashindwa ku break, sasa hivi ime break imeenda juu. Kwa hiyo hii sehemu, hii zone hii hapa tumeshaipita. Hii zone sisi tumeshaipita. Kwa hiyo hapa tuangalie sasa katika time frame inayofuata. Lakini katika kitu muhimu cha kuangalia katika daily time frame ambacho ni muhimu, angalia ile candle ya Ijumaa imefunga vipi. Candle ya Ijumaa hii hapa tunaona imefunga ya bullish, alafu ni bullish ina nguvu, ina momentum nzuri. Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba candlestick inayofuata Jumatatu lazima itakuwa ni candlestick ya bullish. Hiko ndo kitu muhimu sana cha kuangalia katika time frame ya daily kwamba je, candle ya jana ilifungaje au candle ya wiki iliyopita ilifungaje ambayo ni Ijumaa. Kwa hiyo hii candle ya Ijumaa hapa tunaona kabisa imefunga na nini? Imefunga bullish. Kwa hiyo we expecting more up moves. Kwa hiyo tuende kwenye H4 sasa ili tukapate uhakika. Okay. Kwenye H4 tunaona kwamba hapa price hapa kulikuwa kuna zone hii, nadhani kwenye H1 ndio hii zone itaonekana vizuri. Hapa kulikuwa kuna zone kwenye H4, na hapa tunaona kabisa hii price ilivyotoka hapa ilikuja ilivyogonga kwenye zone mara ya kwanza, ikaja ikagonga mara ya pili kama nilivyowaambia katika video ya kwanza. Kwa hiyo kwenye strong zone lazima price itest mara mbili. Kwa hiyo hapa ilikuja ikatest hapa mara ya kwanza, then ikatest mara ya pili, umeona, then ndo ikanyanyuka kwenda juu, umeona. Kwa hiyo hiyo hapo ni zone ambayo tumeiona hapo, ambayo ndo ilikuwa imefanya imepush hii price kupanda hapa. Lakini pia tukichora trend line hapa, tukichora hapa trend line tunaona kabisa hii trend line imevunjwa, ambayo tukienda kwenye H1 ndo tutaiona vizuri. Umeona? Umeona hii hapa kwenye H1 hapo inaonekana vizuri kwamba hii trend line imeshavunjwa, imevunjwa. Kwa hiyo what do we expect here? We expecting price irudi kufanya pullback hapa. Hii price ije ifanye pullback hapa, then inyanyuke kuendelea kwenda wapi? Kwenda juu, sababu tumeshaona kule this is an uptrend. Lakini hii hapa na ni pia kwa wale wanaopenda kutumia patterns, hii hapa tunaweza tukasema this was double bottom. Umeona? Hii ni double bottom hii hapa. Kwa hiyo neckline ilikuwa hapa. Kwa hiyo imeshavunja neckline, kwa hiyo inakuja kurudi ku retest ili ifanyeje? Iendelee kwenda juu. Umeona? Lakini pia hapa kuna hii hapa evidence nyingine. Umeona this was once a, hii hapa ilikuwa ni support, umeona? Hii ilikuwa ni support hapa, ikaja ikavunjwa, ikaja ikawa resistance hapa, price ikashinda mara kwanza, na sasa hivi imevunja tena. Kwa hiyo itarudi kufanya pullback hapa, ilifanyaje? Inyanyuke kwenda juu. Kwa hiyo hizo zote ni signals au ni dalili ambazo zinatuonyesha kwamba price itaenda juu. Kwa hiyo hapa je, tutaangalia hii pullback ina uwezo wa kwenda, hii pullback inaweza kaenda mpaka wapi? Umeona? Kwa hiyo hapo unaweza ukaangalia zone au labda ukaweza ukaangalia Fibo. Tukianza na Fibonacci hapa 0.5 ni hii hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba this zero, to label hizi au tuiache kwa kuwa tupo kwenye time frame ndogo, haina shida. Hii hapa ni 0.
0.5 ndo hapa. Kwa hiyo 0.5 was 0.618 ndo sehemu ambayo price huwa inamaliza pullback. Kwa tukirudi hata kwenye 30 minutes tuangalie hapa kuna nini. Tuangalie hapa kuna nini. Umeona? Kwa hiyo hapa tukija tukiangalia hapa katika ya tukienda hapa katika nani, katika lower time frame hapa tukiangalia kwenye 0.5 tunakutana na hii hapa. Hii hapa ni kama kuna kama ka demand fulani ambacho sio kazuri sana, lakini hii ni zone ambayo inaweza tukaitumia, ambapo tuna rally base rally, umeona, ambayo hii hapa tunaweza tukaichorea hivi, umeona, hii kama ni zone fulani ambayo hii hapa ili rally base rally, ambayo tukienda kwenye 15 tutaiona pia vizuri, umeona hii hapa. Kwa hiyo we expecting hii bei ishuke mpaka hapa, alafu ikishashuka hapa ndio ipande juu. Kwa hiyo hapa nini cha kufanya? Cha kufanya hapa ni kwamba mfano kwa kuwa hii candle ya H1 imefunga kama ni pin bar, inamaanisha tu candle itafunguka saa 6 lazima itaendelea kushuka. Kwa hiyo hapa kwenye ni kwa ule mtu ambao ataingia kwa early entries, ataingia kwa early entry hapa ni tukiweka short position inakuwa umeona, kwa wale watu ambao watataka kufanya early entries hapa, wakitaka kufanya early entry kuingia mapema labda kwa kuhofia kwamba inaweza ikawaacha, anaweza akachukua mfano kama kaingilia hapa, stop loss yake itakiwa iwe hata hapa chini ya hii 60, 61.618 iwe hapa chini, umeona, iwe hapa chini, alafu sasa ndo iendelee kwenda huko juu, umeona iko hapa. Lakini to be safe zaidi, kuna hapo unaweza ukaja ukaweka stop loss yako, ukaja ukaiweka huku, ukaiweka chini ya hii wick, ukaweka labda kwenye hii chini ya hii wick kabisa hapa hapa. Ukishaweka hapa inakuwa ni pips, ni stop loss ya 67 pips, ambayo itakuwa sasa wewe 67 pips take profit yako hapa TP1 obvious inakuwa ni hapa pips 104, ambao kwa risk reward ratio na ruhusu ni risk reward ratio 1.5, umeona. Kwa hiyo hapa inakuwa ni hiyo ndo TP1, lakini ukitaka kujua kabisa kwamba unaweza ukapeleka paka wapi take profit, let's see, tukichukulia hapa take profit itakuwa hapa kwenye extension hapa TP2, TP ya mwisho hapa ambayo inakuwa pips 200 na ngapi? Pips 239. Kwa hiyo hiyo ndo setup jinsi ilivyo kwenye GBP CHF. Kwa hiyo nitatuma kama kawaida, nitatuma hii setup vizuri katika group la Telegram la MyFX Brother. Kwa hiyo make sure una join, hata kama utashare hii video na mtu, make sure pia naye ana join katika ile group. Okay, tuangalie pia nyingine, tuseme tunaangalia GBP JPY. Okay, tuangalie GBP JPY ina story gani? GB. Okay. Tuangalie pia na hii tulisema tunaangalia hii Euro GBP. Euro GBP tukiangalia hata kwenye weekly hapa kwa haraka haraka, tunaona kabisa kwamba this ilikuwa pia it was once hii hapa ilikuwa ni downtrend, lakini imesha break, inaendelea kwenda juu. Kwa hiyo tukishuka kwenye time frame ya daily kama kawaida tunaangalia kwenye daily, je, pin ile candlestick ya Ijumaa iliishaje, ilifunga vipi? Tunaona kabisa imefunga kama doji, imefunga kama pin fulani, umeona. Kwa hiyo hapa inaashiria up moves. Nacheki ambao hapa na hata tukichora, I mean, tukichora hapa support hii hapa tunaona kabisa hii hapa ilikuwa support hapa, lakini hapa imeshavunjwa na hii price imeenda kufanya pullback hapa, umeona. Lakini tukirudi hapa kwenye H4 Tunaona kabisa kwamba hii price ipo kwenye sehemu tunaweza kusema ya demand, umeona, yani sehemu ya demand hapa. I mean, nadhani hapa kwenye H1 ndio itaonekana vizuri. Let's jump to the H1 hapa. Sorry, okay, hii hapa. Okay, tuseme hii zone. Umeona hii zone eh? Ilikuwa iko hivi hapa. Ni kwamba hii price kuna hapa hii price mara ya kwanza ilikujaga hapa ika create base alafu ikaenda huku juu. Umeona, lakini hapa tena imefika hapa inapandisha juu. Kwa hiyo hapa inachofanya inaweza ikarudi kutest kidogo mara ya pili hapa, alafu ikafanyaje? Ndio ikabuy sasa ikaenda juu. Umeona? Kwa hiyo hii ndio tukiangalia hapa ndo forecast ya Euro JPY, ambao hata hapa tukisema tukiweka line chart hapa tutaona kabisa. Naomba nitoe trend line. Tukiweka line chart hapa tunaona kabisa kwamba hii price umeona ilisha break hapa, na hii hapa katika video zile za mwanzo, I mean katika setup za mwanzo, hii hapa tulibuy hapa, imefika hapa tulipredict itapanda na ikapanda. Kwa hiyo sasa hivi imerudi tena kutest na imekuja imetest then imeacha hii nani imeacha. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa hapa hii hapa ilikuwa ni signal ya kubuy na candlestick inayofuata ikabuy vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa tunatarajia price itaendelea kufanyaje? Itaendelea kubuy. Kwa hiyo hapa hata kama mtu utataka kuingia hapa, unaweza ukasubiri ije ifanye pullback tena ndogo, au labda kama ukitaka kuingia mapema ukahofia labda inaweza kukuacha, sema risk yake ndio itakuwa kubwa, lakini ukiweka hapa inabidi hata stop loss yako ya hapa, umeona pips 103, pips 103, alafu take profit. Let's see take profit itakuwa wapi? Tupime tu kwa extension hapa. Take profit wao anasema itakuwa hapa, ambapo ni pips 290, alafu take profit 2 itakuwa ya hapa pips 350, 350, ambayo hata tukichukua hii tukaweka hapa mstari kwenye hapa kwenye hii kwenye take profit 2, take profit yetu ya mwisho inakuja ni pale pale juu kabisa kwenye resistance. Kwa hiyo hii ni trade ambayo mtu kama unaweza ukaingia afu ukaihold kwa muda mrefu ili uweze kuchukua hizo pips zote 358. Umeona? Kwa hiyo hii ndio forecast ya Euro, I mean GBP JPY. Na pia nitatuma hii setup nzuri katika group na katika Instagram. Kwa hiyo make sure una share na watu wengi hii video ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia tangia mwanzo, video za mwanzo kabisa za mwanzoni mwanzoni, hii tulipredict ilikuwa hapa, tukasema itapanda na ikaenda mpaka huku juu, na watu hapa tukapata pips ngapi hizi? Pips kama 100, oh, let's see, tulipata hapa pips 265 hizi hapa. Kwa hiyo today tena tunafanya prediction tena. Kwa hiyo sitopenda kuona tu mtu mwingine anakuja kuona video price imeshafika huku katikati au juu. Nataka wote tuende sawa. Kwa hiyo share na rafiki yako ambao unajua naye yuko interested kwenye trading. Pia usisahau kusubscribe ili kila tunapotuma video mpya uwe wa kwanza kuona. Pia like, comment kitu ambacho kama una swali au kama kuna kitu au maoni, fanya kucomment ili tuweze kufanya maboresho katika hiki kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo video ya pili hapo tuishie hapo, hizo pia mbili, tuangalie video zinazofuata. Thank you very much.